Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika somo letu la leo ambalo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Makutano walipomsonga Yesu wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hapo alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu zangu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyombo wakamfuata. Neno la Bwana. Katika sehemu hii ya Injili ya Luka, mwinjili Luka anatusimulia tukio lililo kubwa na lililowavuta wavuvi wale wakamwamini Yesu. Kwanza wakajitambua, kwa sababu wamemwamini Yesu wakajitambua. Hilo la kwanza. La pili, wakamfuata Yesu, maana yake wakawa wafuasi wake. Ni wazi kwamba Yesu hakuwa mvuvi, lakini hapa alionyesha ufahamu ambao utawapelekea wavuvi waweze kumwamini. Simon na wenzie asubuhi hiyo wanamsikiliza Yesu anafundisha. Wametoka kuvua samaki. Wavuvi kawaida wanavua samaki usiku, na asubuhi hawakupata kitu, wanasafisha nyavu. Yesu anakuja, anatumia fursa ya wao kukuta mkusanyiko wa watu, pia hata waliokuja kununua samaki. Kawaida watu wanaenda ziwani au baharini asubuhi, wavuvi wamevua usiku mzima, asubuhi ile watu wanakuja ili wanunue. Na kwa hiyo mkusanyiko wa wavuvi na wanunuzi wa samaki Yesu anautumia kufundisha. Amefundisha neno la Mungu, na neno hilo la Mungu alilolifundisha liliwagusa. Na hata alipomwambia Simoni, twende tukavue samaki, tweka mpaka kilindini, Simoni kidogo alisita kwamba huyu ni seremala. Yesu anajulikana ni seremala, hajui mambo ya kuvua. Sisi tunavua samaki usiku, yeye anatuambia asubuhi twende kuvua samaki. Lakini Simoni akikumbuka neno lililojenga msingi wa imani yake kwamba Yesu alifundisha kwanza neno la Mungu, akamwamini Yesu. Kwa msingi huo akasema nitakwenda, na akatupa nyavu. Hata kama Yesu alimwambia tweka mpaka kilindini, na kawaida samaki wanapatikana ndani zaidi huko kilindini, lakini walipokuwa bado tu mita chache kutoka pwani ambapo hakuna kina kirefu, walipata samaki wengi. Huo ni muujiza ambao uliwagusa Simoni, Yakobo na Yohane, hawa wana wa Zebedayo wawili. Na Simoni akajitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi, na akamsujudia Yesu, akimtambua Yesu kwamba ni Mungu. Hivyo ndugu zangu, neno la Mungu lina nguvu. Yesu ametumia kwanza neno la Mungu kufundisha, muujiza ulifuata baadaye. Na kwa neno lile Petro aliamini, aliguswa, alikuwa amejenga msingi wa imani na akaamini katika muujiza huo wa aliofanya Yesu wa kupata samaki wengi. Lakini muujiza huo Unambadilisha Simoni, unamfanya Simoni sasa atambue kwamba hana budi kumfuata Yesu, amfuate Yesu. Na Yesu anamwambia sasa, utakuwa mvuvi wa watu, manake utakuwa mtume. Umejifunza, utatumia neno la Mungu kuwafanya watu wa kuamini kwamba wewe umetumwa na Mungu, na utawabadilisha watu maisha yao kwa kuwafundisha neno la Mungu. Hivi ndugu zangu, Yesu analitumia neno lake kufanya muujiza mkubwa wa kuwafanya hata wavuvi waweze kumkubali Yesu. Tukumbuke kwamba wavuvi ni watu wanaofanya kazi ngumu na ni watu wenye lugha ngumu. Ukienda ziwani au baharini, wavuvi wanatumia maneno makali. Yaani katika kila maneno 10 wanayoongea, basi maneno 7 huwa ni matusi. Wanaweza kutumia maneno magumu, matusi makubwa, hawaogopi, wanaongea tu. Lakini Yesu hao ndio aliowafanya kuwa wanafunzi wake, wafuasi wake, akawafanya kuwa mitume. Akataka lugha yao ile ngumu, chafu wanayoiongea bila kuogopa, uwezo ule ule waugeuze, wautumie kuhubiri habari njema. Huo ndio uwezo na nguvu za neno la Mungu. Kwa hivyo tukiliamini neno la Mungu litatubadilisha kama alivyombadilisha Simoni. Tukiliamini neno la Mungu litatubadilisha na tutakiri kwamba sisi ni wenye dhambi na tutamkiri Yesu kwamba ni Mungu kama alivyofanya Simoni, kwamba kaa mbali nami maana mimi ni mtu mwenye dhambi. Leo hii nani anakubali kwamba ni mwenye dhambi? Leo hii tunakuwa wagumu sana kukubali mapungufu yetu, kasoro zetu, makosa yetu, dhambi zetu. Tunakuwa wagumu sana. Lakini likiwepo neno la Mungu tukalisoma na kulielewa, tutajitambua kwamba sisi ni viumbe dhaifu na tutamtambua Mungu kwamba yeye ndiye mwenye nguvu tunayetakiwa kumkimbilia, na atatugeuza, atatufanya tuwe wavuvi wa watu. Manake ile imani tuliyoipata kutoka kwenye neno lililofundishwa na Yesu ndio itakayotufanya sisi tuwavutie wengine, tuweze kuwa kipato kwao au kitoweo kwao, kwa sababu Yesu anavyosema utakuwa mvuvi wa watu, kutoka kwenye uvuvi wa samaki. Petro alikuwa anavua samaki ili apate kipato na watu wapate kitoweo. Sasa atakuwa anavua watu, manake watu watamuona sasa Petro ni wa kumfuata kama ambavyo kinafuatwa kipato, wa kumwamini kama ambavyo sisi tunavyotafuta kipato, kwamba yeye sasa ni kitoweo, atakuwa kitoweo kwa ajili ya watu, atakuwa kipato kwa ajili ya watu. Neno la Mungu linatubadilisha na litatufanya tuwavute wengine watuone kwamba sisi ni kimbilio. Tukiliacha neno la Mungu, maisha yetu yatabaki vile vile na shetani ataendelea kuwa na nguvu kwetu, ataendelea kutunyanyasa. Tumfuate Yesu katika neno lake ili litubadilishe. Tumsifu Yesu Kristo.